Yaani neno la Mungu lina kila kitu. Majibu ya changamoto zetu zote za maisha yanapatikana katika neno la Mungu. Maisha ya kila mmoja wetu kwa namna moja au nyingine yanajiakisi katika neno la Mungu. Yaani wewe ukiangalia maisha yako na kuna siku utakaposikiliza neno la Mungu, iwe kutoka Agano la Kale au kutoka Agano Jipya, utakuta kuna kitu kinajiakisi katika maisha yako. Yaani hakuna kitakachokuwa kigeni kabisa katika maandiko yote kuhusu maisha yako. Na hapa leo tumesikia somo la kitabu cha Mwanzo, tumesikia na mwinjili Mathayo. Yesu anatoa mfano unaomhusu yeye mwenyewe, unaohusu historia yote ya ukombozi. Yesu anakuja kukamilisha historia ya ukombozi. Anaongea hapa, tumeambiwa na wakuu wa makuhani na wazee wa watu. Yaani anaongea na watu wataalamu wa maandiko, watu wa Mungu, watu wa ibada, wanajua vizuri maandiko. Akawatolea mfano unaomhusu yeye na unaowahusu wao, unaoakisi maisha yao na maisha yake yeye Yesu. Kwa mfano huo tayari Yesu alikuwa anaongea juu ya nia ya Mwenyezi Mungu kwamba taifa la Israeli lilieleweka kama ni shamba la mzabibu, na mizabibu sio zao rahisi hivyo kulilima. Zabibu lazima uchimbe shimo kubwa, uweke humo mbolea, takataka za kila aina ndio upande, baadaye uweke miti ili zabibu ikikua itambae mle kwenye miti, matunda yake yananing'inia hivi. Kwa hiyo ni kilimo kinahitaji kazi sana, na ndio Mungu alikuwa anawaonyesha kwamba nyinyi ni watu wangu, ninawahangaikia kama mkulima wa zabibu anavyohangaikia ili avune mizabibu, asije akavuna mizabibu mwitu. Ukiacha tu mizabibu ikue bila kuiwekea miti ya kupanda imee mle na iweze kutoa matunda, hauwezi hata kutengeneza divai. Yaani utapata matunda ndio, lakini hayawezi kufaa kwa lolote. Sasa alikuwa anawaonyesha huo upendo alionao kwamba nyinyi ni watu wangu na ninahangaika ili muweze kuishi ile nia yangu. Lakini wao hawakutambua hilo, wakawa wanajali maslahi yao binafsi. Ndio anasema aliwatuma watumwa wakapate matunda yale, walipe wale wakawaua, akatuma wengine wakawaua, baadaye akamtuma mwanaye wakasema atamheshimu, naye wakamuua tena, wakampeleka nje ya shamba la mizabibu kama Yesu alivyosulubiwa nje ya mji wa Yerusalemu. Sasa Yesu alikuwa anawaonyesha kwamba Mungu amewapenda, hata kama mnafanya lolote hilo kinyume, Mungu bado anawafuatilia. Aliwaletea manabii ili wawakumbushe agano, wawafundishe, na nyinyi mkawaua. Na kweli hakuna nabii aliyekufa kifo cha kawaida, wengi waliuawa. Sasa amemleta mwanaye anawafundisha, nyinyi mnampinga. Na sasa mnachotaka kitu gani? Ina maana Mungu amewapa ufalme wa Mungu mikononi mwenu, alafu nyinyi hamuutaki. Na tukumbuke historia ya ukombozi inaonyesha jinsi ambavyo Mungu aliwapendelea wa watu akawaongoza. Na kama walikuwa na dhambi kubwa ni pale walipojilinganisha na mataifa mengine, wakasema tunataka tuwe kama mataifa mengine, wakasahau kwamba Mungu aliwatenga akawafanya kuwa taifa lake. Na hilo ndio kosa msingi, kuwa kama wengine. Na ndio tunaipata habari hapa ya awali zaidi ya Yusufu, ambaye Yusufu katika watoto wale wa kiume 12, maana wakati ule wa kike walikuwa wahesabiki. Kwa hiyo Israeli au Yakobo alikuwa na, tunasema na watoto 12, maana yake wa kiume, wa kike alikuwa nao lakini walikuwa hawahesabiki. Sasa katika watoto wake alimpenda Yusufu, na ndugu zake walimchukia Yusufu kwamba yuko jirani sana na baba, na pengine si kwamba alimpenda kwa sababu yoyote, ila kwa sababu alikuwa mdogo. Tunajua nyinyi wengi ni wazazi, aliyekuwa mdogo basi anahitaji ujirani zaidi, maana anakuwa. Sasa wakamchukia na wakataka kuiharibu historia yake, wakaamua kumuua, lakini damu nzito kuliko maji. Wengine wakasema tumuuze, na tunajua vizuri historia kwamba kwa njia yake kule Misri kilitokea nini na ndugu zake walimfuata akawaokoa katika mambo hayo. Lakini hapa tunachotaka kuambiwa kwamba Mungu ana mpango na kila mmoja wetu. Yaani sisi hakuna mtu aliyezaliwa kwa bahati mbaya. Mungu ana lengo na kila mmoja wetu. Hatuwezi kusema kuna mtu, kuna roho Ilikuja duniani kwa bahati mbaya, haiwezekani. Mungu anazijua roho zote, na ndio utajiri wa Mungu. Anatujua sisi wote, na hakuna mtu ambaye Mungu hajampa chochote au mtu ambaye Mungu amempa kila kitu. Kila mtu ana karama yake tofauti na mwingine, ndio utajiri wa Mungu. Kwa hivi sasa ni neno linalotukumbusha kwamba kama hawa Mafarisayo wakuu wa makuhani walivyotaka kuififisha karama ya Yesu, utume wa Yesu, wakashindwa. Ndivyo ambavyo ndugu zake Yosefu walitaka kufifisha kabisa ndoto za Yosefu, lakini walishindwa. Ni kwa sababu Mungu ana mipango na kila mmoja wetu, na kila mmoja amempa karama yake, amempa utume wake ambao anatakiwa utimize hapa duniani. Isipokuwa mtu mwenyewe ndio ana uwezo wa kuharibu au karama yake au kufifisha utume aliopewa na Mungu. Lakini Mungu hana mpango huo, wala mwanadamu yoyote hawezi kufifisha utume wa mtu mwingine au karama ya mtu mwingine. Ndio neno la Mungu hapa linalotuambia kwamba katika mfungo huu wa Kwaresma tunayo mambo mengi ya kujinyima, na mojawapo ni hilo, kujinyima yale ambayo Yesu anaeleza katika Injili ya Marko sura ya 7 kwamba kinachomuingia mwanadamu akimnajisi ila kinachomtoka. Na katika yale yanayomtoka moyoni, mojawapo aliongea juu ya wivu, juu ya chuki. Ndio hayo tunayotakiwa kufunga. Na kinachoharibu karama zetu sisi, karama za wenzetu, ni chuki, ni wivu. Hapa Mafarisayo hawa wakuu wa makuhani walijua vizuri kwamba Yesu anachofundisha ni sahihi. Si kwamba walikuwa wanapinga mafundisho yake, ila walikuwa wanaipinga karama yake. Kwamba huyu Yesu mbona watu wanamsikiliza sana, mbona watu wanamfuata? Hilo lilikuwa linawauma sana. Akina mama wengi wanamsifia Yesu, wanamfuata. Sisi mbona tuko hapa wa makuhani na kanzu zetu za kikuhani, na hawa Mafarisayo wanajulikana ni watu ambao wanafuata vizuri sheria, mbona watu hawatukubali kiasi hicho wanachomkubali huyu, tena anatoka Nazareti kwenye kijiji ambacho hakijulikani kabisa. Hivyo hawa maadui wote wa Yesu, kilichowafanya wamchukie Yesu sio mafundisho yake. Walijua anafundisha sahihi kabisa. Ndio maana mmoja wapo yule Nikodemo alimwendea usiku akamwambia, Bwana, najua unachofundisha ni kitu sahihi. Sasa mimi nifanye nini? Huyu anawakilisha wenzie wote kwamba hawa wanajua. Sasa wengine kwa sababu ya wivu hawakutaka kujifunza kwa Yesu, ila walitaka kumwangamiza Yesu. Hiyo ni wivu na chuki. Kwenye wivu baadaye kunafuata chuki. Kumbe hawa makuhani, kwa sababu tayari walikuwa na nafasi katika dini yao, wangeujali ukuhani wao. Hawa wazee wanaheshimika, wangejali heshima wanayopewa katika dini yao, wangekuwa salama. Lakini walimuona Yesu anahatarisha nafasi zao, wakawa na wivu naye. Hawa wana wa Yosefu, wana wa Israeli, wana wa Yakobo, baba yao aliwapenda, ndio maana aliwatuma wakachunge, maana yake walinde mali ya familia. Angekuwa hawapendi, asingewapa kuwakabidhi mikononi mwao ile mali ya familia, wakachunge mifugo, na ndio ulikuwa utajiri wenyewe. Lakini wao wanamuonea wivu mdogo wao, wakajenga chuki, wamuue, wamuuze. Sasa unajiuliza, Yesu au Yusufu anachukua nafasi gani kwenye nafsi zao? Kwamba je, angebadili nafsi zao kwamba wao yeye awe wao au wao wawe Yesu? Kitu hicho hakiwezekani. Kila mmoja wetu mbele ya Mungu ana nafasi. Mimi siwezi kuchukua nafasi yako, haiwezekani. Mungu alishakupangia, wala wewe huwezi kuchukua ya kwangu, Mungu alishanipangia. Sasa mimi nikitambua hilo, ndaishi maisha ya amani. Kinachotunyima raha wengi amani ni chuki inayotokana na wivu. Sasa Kwaresma hii tunaambiwa jamani, haina maana tu kujinyima chakula, kujinyima mambo mengi, alafu bado ukabaki na chuki. Mungu anataka ujinyime hayo yote, upate nafasi ya kumuona Mungu katika maisha yako na kujitambua kwamba kumbe Mungu ananijali, nipo kwenye mawazo yake, mimi ni wa maana mbele ya Mungu. Nikishajua kwamba mimi ni wa maana na na nafasi kubwa mbele ya Mungu, na nitajua hata mwenzangu ana nafasi kubwa na ana maana kubwa mbele ya Mungu. Kwa hiyo nitampenda, nitamheshimu, nitamjali, kwa sababu ile nafasi nilionayo mimi kwa Mungu ya pekee na mwenzangu ni vile vile. Kwa hivi nitamuona mimi Mungu katika yule. Ndio maana Mungu katika mambo yote aliyotuweza sisi akatuumba kwa sura na mfano wake, kwamba kila mtu nayemuona ni sura na mfano wa Mungu. Mimi nisimtafute Mungu mahali pengine nje ya kwako wewe, kwa sababu wewe unamwakilisha Mungu.
Nikimtafuta Mungu nje ya kwako wewe, sitamkuta huyo Mungu, sababu Mungu tayari kisha jiweka hapo kwako. Nikuone sura na mfano wa Mungu, haijalishi una tabia gani. Mimi nikupende wewe kama ulivyo, niichukie tabia yako mbaya. Mimi sitakiwi nikuchukie wewe kama wewe, natakiwa niichukie tabia yako mbaya na nikusaidie uondokane na hiyo tabia yako mbaya, sio kukuangamiza. Na kumbuka siku zote Mungu anapokuonesha kasoro za mwingine, anapokuonyesha mapungufu ya mwingine, lengo lake uweze kumsaidia. Manake anakupa utume uweze kumsaidia. Usipomsaidia ukamdhalilisha, ukamwaibisha, unatenda dhambi kubwa. Hali kadhalika Mungu anapokuonyesha karama nzuri kabisa unayoiona wewe nzuri ya mwingine, Mungu anataka ujifunze kutoka kwake, uitumie hiyo karama, sio tena kuififisha na kumnenea vibaya. Tumia vizuri, Mungu amekuonyesha makusudi ili uweze kuifaidi, kwa sababu karama niliyopewa mimi sio kwa ajili yangu, ni kwa ajili yako wewe. Karama uliyoipewa wewe sio kwa ajili yako, ni kwa ajili yangu mimi. Mimi nikiishi karama yangu kama ni ya kwangu, haiwi tena karama, unakuwa ni ulemavu. Kwa hivi Yosefu ndugu zake walitakiwa wampokee vizuri, waseme huyu mwenzetu ndoto zake ametusimulia, hebu tumsaidie afikie hizo ndoto. Hao wakataka kumfifisha. Yesu mafundisho yake na miujiza, hawa Mafarisayo na makuhani wangesema huyu kijana maandiko tunayoyajua yanatimia kwake, hebu tumwezeshe, wote tungekuwa salama. Lakini kumbe wakataka kufifisha. Ndugu zangu, Kwaresma inatukumbusha kwamba kila mmoja ana nafasi mbele ya Mungu, na hivyo hakuna mtu duniani anaweza kuiondoa hiyo nafasi ulionayo mbele ya Mungu. Ni wewe mwenyewe unaweza kuiondoa, labda kwa dhambi zako na kwa kupuuzia kile ambacho Mwenyezi Mungu amekupa. Kwa hivyo Kwaresma hii tukumbushe kwamba hatutakiwi kupuuzia, tujitambue, tusipuuzie nafasi aliyotupa Mungu katika maisha yetu. Ndio maana Yesu amekufa msalabani kwa ajili ya kila mmoja wetu, tuonyesha kwamba kila mmoja ana thamani mbele ya Mungu, na hata dhambi yenyewe haina nguvu tena ya kutuzuia sisi tusiingie mbinguni. Kama sisi hatutaingia mbinguni, sio kwa sababu ya dhambi, ila kwa ajili ya kiburi chetu, kwa ajili ya kupuuzia mafundisho ya Mungu, kwa ajili ya kupuuzia maelekezo ya kanisa ambayo linasimama badala ya Yesu mwenyewe. Sio dhambi tena. Dhambi tumepewa upatanisho, kitubio, tuna nguvu ya kuishinda dhambi kwa neema za Mungu, tuna fursa ya kuungama dhambi kwa njia ya sakramenti ya upatanisho. Kwa hivyo dhambi haina nguvu ya kumzuia mtu yote asiende mbinguni, isipokuwa wewe mwenyewe katika kupuuza mambo ya Mungu. Wewe mwenyewe kwa sababu ya kiburi chako cha kukataa kumsikiliza Mungu, basi wewe hautaingia mbinguni. Kwa hiyo sio dhambi tena, na wala sio mtu mwingine ana uwezo wa kuzuia usiingie mbinguni, ila ni wewe mwenyewe. Tumsifu Yesu Kristo.